Jambo ndugu mtazamaji wa TMT Official TV. Acha nijitambulishe, mbele ya kamera yuko dada Sara Aitabiza na nyuma ya kamera yuko kaka Wilson. Kwa siku ya leo tulipata nafasi ya kutembelea hospitali yetu mkubwa hapa kwetu Baraka MSF ili tupate kuongea mawili matatu na wamama. Usikose kutufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho, uwe pamoja nasi ili upate kusikia yale ambayo tulipata kutembelea siku ya leo.
Onda kwanza MSF yoto juu ya matunzo maendelee juu binu imaya tuna twakete tonanga ya manga MSF iya na tonanga ya sana longe sana.
Ungwe tushimulala bachwa bene bani ibamba aya iosomo na ajabu tatumopata msaada banganga bashimo bwa hivyo vivo make tunaomba MSF irudie kama kutakuwa uwezekano, tuko tunahangaika.
Tu nyingi sana. Wakati tulipofika hapa, sabuni ilikuwa kwa bure. Vile vile kuko baadhi bakutoka Nemba, Sebele, Maubware wanafika hapa wana wandugu mwi Baraka, lakini MSF ilikuwa inabasaidia sana kuhusu chakula na hiyo sabuni.
Jambo mama.
Mwabyo enobe.
Mwabioe. Unaitwa jina gani?
Ine nikyoboti wa Nyota Kilicho.
Nyota Kilicho. Kwa siku ya leo umejipata hapa kwa MSF. Na nini ambayo inatuma huko hapa?
Nilano juu ya bolwati bo moboti wa bolwati bwa toto, yani suluba meswahili yatomane nileano.
Sawa, na hiyo ugonjwa inatokana na nini?
Ashikelele atoma bono bolwati bwa ola shina manya sababu kabisa.
Na hapa kwa hospitali mnatunzwa bure aiza mko mnalipa makuta?
Ano hospitali tumobo ongana tatomolepa franka matunzo male ongana.
Matunzo ni bure. Na kutokana na hiyo matunzo ambayo mko mnaipata, mko mnarizika na ile matunzo ambayo mnapata aiza muriziki?
Twaonda kwanza MSF yoto juu ya matunzo maendelee juu binu imaya tuna twakete tonanga ya manga MSF iya na tonanga ya sana longe sana.
Maana MSF ilienda iko pamoja na mwe?
Yaya. Teli omuchunge neto kabisa. Mpaka bino tatuji kama yake la etomolela usuku chuba. MSF yoto.
Na mbele mlikuwa mnapata matunzo kwa bure kwa sababu MSF ilikuwa.
Tubimopata matunzo ngana juu MSF ebileo, lakini bino biyaya twabwangai amanga tumulela na ilya tumuwana njala mbele tubimo ole ntatu emo ola ole batu atanga batu abubwale batu akazimia bashimopata huduma wilya ipiti ya MSF na bino MSF yaya bato bashimwangai amanga obanda nilya.
Sawa mama, na kutokana na hiyo unaweza ambia serikali yetu nini? Wala serikali yetu iwafanyizie nini?
Ifatana na bibyo MSF yetu serikali yetu to olengena yane ase to wateleti MSF yetu yoto juba to wangai amanga.
Mnahangaika kutokana na nini? Vile gisi MSF ilienda, mnaweza penda irudie?
Etwa onde oto emanga sana ikala usuku yungwa MSF ya oto abato bana bena bashangwe sana dunia yose nzima.
Kweli?
Ehe.
Sawa mama, tunashukuru kwa yale ambayo umeongea. Sawa. Na kutokana na hiyo gisi mko hapa, gisi MSF ilienda, kuna shida gani ambayo mko mnaipitia hebu?
Ule na shida hii ilya batu bamose bana njala lobo ololetelwa pungoa itole mbile bi.
Na hiyo kama watoto mko mnafula na masabuni gani? Mlikuwa mnapokezewa masabuni ya kufula mo manguo ya watoto ama mko kwa mnapokezewa?
Bichanga MSF ele yano twalwebwa masabuni, lakini MSF ya sabuni tsose tina kutoa toshimwebwa kindakinda tatwemwebwa kindakinda toshimupata vilebwa tatwemupata vilebwa toshimoseba na njala toshimofula lomo bikama ngana menda abana ngana jui osa saboni tatwemo olya Tumoseba na njala, yani MSF nalo itamakalo tolengena eyoto.
Sawa mama, tunashukuru kwa haya ambayo umezungumza. Najua kwa watu ambao wanatufuatilia wanakusikia vizuri sana. Asante sana mamangu.
Jina naitwa Mwamini Ivoni.
Sababu ya wewe kuwa hapa ni nini?
Sababu mimi kufika hapa ni ugonjwa huu nileta hapa kwa hospitali.
Ugonjwa gani?
Surua.
Suruba.
Ndio.
Kwa jina nyingine wanaita jina gani?
Ya Kibembe ni atoto.
Atoto.
Ndio.
Na hiyo ugonjwa inatokana na nini?
Hiyo ugonjwa yaani siyajua natokana na nini, sijui.
Na hiyo ugonjwa iko natokea mtoto kumwili namna gani?
Iko natoka mwili moto, macho kutoka rushe, mwili kutoka toka vilonda.
Na hapa kwenye huko eske hapa kwa hospitali yetu huko unalipa ama mko mnatunzwa kwa bure?
Hapa tuko tunatunziwa kwa bure, lakini matunzo ni hafifu sana.
Manake amuriziki na matunzo ambayo mko mnaipata?
Hapana, turiziki.
Kwa nini amuriziki na matunzo hii?
Haturiziki juu ilikuwa tusaidia msaada, ilishaenda ni MSF.
Nafasi ambayo mnaweka mwenei?
Atuenee, wengine viko kule nyuma kwa mawese.
Ha? Kumawese?
Ndio.
Ndio banatiliwa kumawese, banaikala kule kumawese ama bana.
Banaitilia tu juu hakuna ingine nafasi watu wataikala.
Sawa. Na kutokana na hiyo, unaweza penda serikali yetu iwafanyizie nini?
Naweza penda serikali tulombe msaada kwa MSF juu irudie itusaidie na huduma. Batu wangali wagonjwa sana bayapona.
Na wakati MSF iko mlikuwa mnapata sabuni ya kufulia watoto ama mlikuwa mpati hiyo sabuni?
Tulikuwa kunapata juu sasa vile mimi hivi tangu asubuhi siafula juu kukosa sabuni. Niko mbali nitokea Sebele. Siafula atuyakula juu kukosa hiyo huduma MSF haiko.
Kutokana na huko Sebele kwenye unatoka, eske uko na kia ambulance ama uko na kia wewe peke transport yako?
Transport yangu mimi peke.
Ndio uko natoka nao unakuya huko.
Ndio.
Haupandi ambulance yoyote ile?
Hakuna.
Sawa. Na swali yangu ambayo ya mwisho kukuuliza mama, kama inaweza kukera. Kutokana na haya ugonjwa ambao unatokea hapa kwetu, unaweza ukasema, unaweza ukapatia wengine wa mama conseil gani kutokana na hiyo ugonjwa, wajikinge namna gani kuhusu watoto wao?
Binaweza washauria tu akiona ile hali ya dalili ya juu hiyo ugonjwa kwa na madalili mwili moto, nani bidonda, macho geuka rushe, na wakiona vile wanamkimbiza tu kwa hospitali.
Sawa mama, nashukuru.
Ndio.
Naona uko hapa hospitali ya MSF, ni nini ambayo ilikuleta hapa?
Magonjwa ya shurua ilikamata watoto yangu bote wawili. Mkibembe tunaita watoto.
Ndio wote wa mapasa.
Baba.
Ni fille na garçon.
Ndio.
Sawa dada. Na kutokana na hiyo magonjwa, mko mnatunziwa bure aiza mko mnalipa makuta?
Sie tuko atunziwa tu bure. Ndio tuko atunziwa, maana tuko atunziwa bure lakini ya hivyo hivyo.
Ya hivyo hivyo juu ya nini?
Juu MSF ilitaka. Sasa tulifikaka hapa tulitoshaka MSF, tukatunza tu mzuri, ilikuwa paka chakula, ndio tupatia masabuni, makindakinda, batoto kila saa kutunziwa. Apre siku tatu MSF inaenda. Tuliweza huzunika sana. Na mpaka kwa leo tuko tunahangaika, tunahangaika manga. Ino bana bashimogoa, banganga bayungwe. Tushimulala bachwa bene bani ibamba aya iosomo na ajabu. Hatumapata msaada banganga bashimogoa hivyo hivyo. Maana tunaomba MSF irudie kama kutakuwa uwezekano, tuko tunahangaika.
Sawa dada. Na kutokana na hayo ambayo mko mnahangaika, unaambia serikali yetu iwafanyizie nini?
Maana tusaidie sana. MSF na tupe, maana tunapenda MSF irudie. MSF ilikuwa tusaidia sana, tulikuwa na balikuwa tupatia madrape, balikuwa tupatia hivi swime, kila kitu. MSF ilikuwa tusaidia. Na ifae nguvu tu, itusikilie huruma irudie, tuko na besoin MSF. Baganga wa hapa kuna kiliko atunza ni vya hivyo hivyo. Sisi tunapenda MSF. Twaombe MSF manga to MSF.
Sawa dada. Nashukuru sana kwa ambao umesema mchana wa leo. Asante sana na Mungu azidi kuwasaidia, mtapona tu, sivyo?
Ndio.
Niko kwa MSF kwa sababu ya malala ya surua.
Suluba.
Surua.
Kwa lugha nyingine inaitwa nini?
Mkibembe inaitwa toto.
Watoto. Sawa mama. Na hapa ambapo uko na hiyo ugonjwa na mtoto wako depo uko hapo, kuna lipiwa uko alipa makuta ama uko natunziwa kwa bure?
Niko natunziwa ni kwa bure.
Ni kwa bure. Ya, na tulisikia kama MSF ilienda ambayo ilikuwa natoa msaada hapa. Eske ni kweli?
Ndiyo, ilienda.
Na wakati MSF ingali hapa, msaada gani ambao mlikuwa mnaipata kupitia MSF?
Msaada ilikuwa tu nyingi sana. Wakati tulipofika hapa, sabuni ilikuwa kwa bure. Vile vile kuko baadhi bakutoka Nemba, Sebele, Maubware wanafika hapa wana wandugu mwi Baraka, lakini MSF ilikuwa inabasaidia sana kuhusu chakula na hiyo sabuni.
Na ingine nini?
Vile vile matibabu ilikuwa nyingi sana, ilikuwa tunatunzwa vizuri kwa bila matatizo.
Sawa mama. Na hivi MSF haiko, mnapata matunzo kwa gisi mlikuwa mnaipata mbele ama matunzo amuriziki nayo?
Inakuwa matunzo hatafifu, haturiziki nayo.
Sawa mama. Na mnaweza penda saa vile serikali yetu iwasaidie nini?
Pendekezo, MSF irudie, serikali tusaidie, MSF irudie juu tusaidie sana. Juu kwa sasa hivi tuko tunajikuta tunafikisha mpaka saa za 18h njoo kula, na huko baadhi wengine wanalala na njala, wale basebele Katanga bakutoka Maubwari wanalala na njala. Tunaomba cha muhimu sana MSF irudie juu ilikuwa natusaidia sana sana tu.
Sawa mama, tunashukuru kwa hayo ambao umeongea nasi kwa siku ya leo. Asante sana.
Mie niko na mgonjwa, mtoto alipata ugonjwa wa surua.
Na ile ugonjwa unatokana na nini?
Mie siwezi elewa kabisa, siwezi jua.
Na kupitia hiyo ugonjwa hapa kwa MSF unapata matunzo kamilifu ama uriziki na hiyo matunzo ambayo uko unapata?
Mie kabisa sirizike na matunzo kabisa.
Najua uriziki na matunzo ambayo uko unaipata.
Mie mbele niliona MSF ilikuwa hapa, matunzo ilikuwa ya mzuri, lakini hivi hakuna matunzo, tunahangaika sana, ndio maana sirizike.
Wakati MSF ilikuwa mlikuwa mnapata matunzo ya mzuri.
Ndiyo.
Na wakati MSF ilikuwa hapa mlikuwa mnapata chakula.
Ndiyo, tulikuwa tunakula busubuhi saa 2 tunakunywa chai. Saa 7 tunakula bugali na nyama wala lengalenga na mikeke.
Na nini?
Saa 11 tunakula wali na maharagi, lakini hivi tunakufa na njala sana tena sana. Watoto wanahangaika na sisi wakubwa tunahangaika sana.
Sawa mama, kwa hiyo yote ambayo mnaipata, na unaweza penda serikali yetu ikufanyizie nini?
Serikali yetu tuonee huruma. Ona kwanza mtoto wangu vyenye iko wote analungula na surua. Hakuli, hapate matunzo. Ningependelea MSF yetu irudie, batuonee huruma, MSF irudie. Juu magonjwa iko ya mingi tena iko ngufu sana. Mtoto analungula sasa mwenyewe anamwangiwa mai ya moto.
Sawa mama, uko nalipa hivi MSF ilienda, uko nalipa ama ulipi?
Silipe lakini matunzo haina. Silipe lakini matunzo ni kidogo sana.
Sawa mama, tunashukuru kwa haya ambayo umeongea. Asante sana. Asante sana ndugu mtazamaji wa TMT Official TV. Mbele ya kamera yuko dada Sarana, nyuma ya kamera yuko kaka Wilson. Asante sana kwa kutufuatilia mwanzo hadi mwisho. Usikose kutufuatilia kwenye channel zetu mbalimbali, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Asante sana mtazamaji.